Package.
Hello, hello everyone. Mambo vipi? Karibu kwenye Lokoma Radio Online pamoja na television. And leo ni siku moja nzuri sana, siku ya Jumatano, katikati ya wiki kabisa, right?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Na ni katikati ya mwaka huu wa 2024, 2024. Mimi ukiniuliza nini ambacho nimekifanya mwaka huu mpaka dakika hii kwenye tarehe hii hapa, naweza nikawa na maswali mengi afu ikawa nimekosa majibu.
Alafu kuna wale watu ambao kabla mwaka haujaanza walikuwa na ile, huu mwaka ni mwaka wa kufosi, take msitake lazima mtaniita bosi. Vipi tuwaite mabosi au tusubirie mwaka ujao, au mipango ya Mungu haizuiriki? Maana watu wanabadilisha misemo, mambo yakishakuwa mabaya tu, afu unaona hii ndo ishafika katikati ya mwisho wa mwaka, vitu uelewi, lazima ubadilishe maneno. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi.
Ni wakati sahihi.
Okay, this is the package ya hapa Lokoma TV, na sisi hapa ndo wenye timu ya the package.
Yeah.
Tukiachana na Icon, Icon mwenyewe wana man nyuma ya kamera hapa, sisi ndo timu ya the package, na mimi ni Mr. Patrick, unaweza kunipata hivyo Instagram, niko hapa na Alois Zia.
Yeah. That's right. Okay. Lakini unakataa kwamba wakati wa Mungu sio wakati sahihi.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi, lakini kama tulikubaliana huu mwaka lazima tuitane mabosi, jamani hamjachelewa, imebakia miezi mitatu mitakatifu. Hakikisheni tunawaita mabosi kwa uwezo wa Mungu, kwa sababu tulikubaliana huu mwaka ndio mwaka wa kufosi. Okay, cha kufanya usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu hapo kama Lokoma TV, na usiache kutufuatilia Instagram as Lokoma TV.
Yeah, that's right. All right, now is the time kwenye zile tano kali leo humu ndani kupitia kwenye The Package. Kama kawaida yetu, leo story ya kwanza inatoka moja kwa moja kwenye kutoka Dar es Salaam kuelekea Morogoro. Unajua sasa hivi maisha yamerahisishwa sana. And thanks God kwenye hii serikali ya awamu hii hapa, toka awamu iliyopita na awamu hii hapa, kwa sababu hii ni kitu inaitwa ni maendeleo mwendelevu, umeelewa?
Maendeleo endelevu.
Na yes, maendeleo endelevu. Kwa hiyo toka tulivyoona kwamba sasa hivi kuna treni ya umeme ambayo imeanza inajulikana kama SGR ambayo ina kasi ya umeme kutoka hapa Dar es Salaam kuelekea Morogoro.
GR.
Ni kama mwendo wa lisali moja na nusu hivi.
Okay, that's very good.
Yes, mbili kasoro kasoro pale. Kwa wale ambao mtakuwa mme experience kupanda treni hii, mtakuwa mnaelewa nini ambacho ninakizungumza. And hii yote ni kwa sababu ya harakati ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba inamrahisishia maisha Mtanzania, hususan mfanyabiashara na mwananchi wa chini kabisa ambaye ni mjasiriamali.
Yeah.
Kwa mfano, let's say wewe unakuwa unatoka Dar es Salaam, labda una mzigo wako na unapeleka Morogoro, na unatoka Morogoro unakuja Dar es Salaam, kwako itakuwa ni rahisi sana kuweza kufanya kazi zako na shughuli zako za kila siku.
Yeah.
Sasa nimeona Harmonize mwenyewe amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Harmonize. Utaona ameposti posti ndefu kabisa akimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano kwamba hatuwezi kuongea maneno mengi sana kwa sababu kazi hii imerahisishwa. Sasa Konde Gang as a gang family wameenda kwenye treni hii ya umeme na wamepata ile experience. Uzuri ya kwamba treni hizi zina mpaka AC.
Oh, wow.
Yes, take a look, kuangalia Harmonize pamoja na Konde Gang wakifurahia treni hii ya umeme.
That's very good.
That's really good.
Na Harmonize hii sio mara yake ya kwanza kumshukuru Mama Samia au kumpa sifa kede kede Mama Samia. Alifanya hivyo hata katika albamu yake ambayo ameizindua hivi karibuni, aliyoipa jina la Muziki wa Mama.
Yeah.
So that's very good kuona msanii ana appreciate maendeleo ya nchi yake. Ni uzalendo tunaweza tukasema. Okay, na story nyingine bwana ni kuhusiana na Esma Platnumz pamoja na mume wake Jembe One.
That's right.
Kwa mazingira tuliyokulia sisi hapa watu wa hapa Tanzania, jinsi tulivyolelewa tumeaminishwa kwamba watoto wa kiume sio watoto wa kufanya kazi za nyumbani. Wao ni kula na kwenda kutafuta pesa. Lakini kazi za nyumbani na vitu vingine vyote vinashughulika au vinashughulikiwa na mtoto wa kike. Lakini kwa Jembe yeye sijui amelelewa wapi. Maana Kitanzania this is very different. Yeye anafanya kazi za nyumbani ambazo ilipaswa mke wake ndiye afanye.
Yeah.
Like amepika, anaosha na mwiko, wale mke wake amesiti tu. Ambayo kikawaida hapo nikikutana na mkaka kama Lois Zia anaweza kakubishia akakwambia, hey, inakuwaje mimi mtoto wa kiume nioshe vyombo afu mke wangu amekaa tu? Haiwezekani nini na nini. Hiyo umeionaje yani kwa upande wa Jembe pamoja na Esma Platnumz design kwamba anamsaidia mke wake, anampenda sana. So this is very good.
Au inakuwa.
Au ndo wengine, kwa watu wengine wanaweza kusema limbwata.
Maana Watanzania. So hii kwako wewe imekaaje? Tuambie hapo chini kwenye comments. Esma Platnumz kupumzika na jembe uani kufanya kazi zinazohusiana na nyumba kama mke na mume.
Na wewe nakuuliza swali, ukiona mume wako siku sasa umeolewa, anaosha vyombo na wewe umekaa, how do you feel?
Ndio maana nikakwambia mara ya kwanza, mtu unayetufuatilia sasa hivi kwa upande wa Loi atajiuliza kwa nini mke wangu akae alafu mimi ndo nifanye kazi. Si mshaona? Sijamsingizia.
No, nimeuliza wewe utakuwa unajisikiaje?
Of course ananisaidia.
Sina, ni mapenzi, lakini ni mara moja moja, sio mara zote.
Yeah. Hata kama ikiwa mara nyingi, that's okay.
Maana kama mara nyingi hiyo inakuwa sio tena nani. Lazima wewe.
Hiki ndicho nilichowaambia kuhusiana na Lois Zia. Okay, here we go.
Alright, story ya pili leo hii inakwenda kwa Usher Raymond, the legendary icon, kama jinsi ambavyo alipata heshima yake kwenye tuzo za BET and 2024. Sasa kuna festival inajulikana kama Essence Festival Culture mwaka huu 2024 ambayo inatimiza miaka 20 na celebration kutoka kwa Usher Raymond kwa miaka 30. Unajua Usher ameanza industry akiwa na umri mdogo sana, kama miaka 15, so 1993, imagine.
Yeah, that's very good.
So ni 30 nafika hiyo, eh? Aha. So miaka hii amekuwa akifanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba career yake ya muziki inafika mbali, na ndio maana amepewa tuzo hizi za heshima kwa miaka mingi nyuma iliyopita. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa Usher Raymond anakwenda kuimba, it's an incredible performance.
Essence Fest, what's up? It's your boy Usher. Ursha. Listen, when you see me, you got to say Ursha, baby. That way I know it's personal. This Saturday, July the 6th, man, it's about to be one of the most incredible performances ever. I'm celebrating 20 years of Confessions. So happy that I'm able to do it this year with Essence. Afterwards, it's going to be something very, very important that I need you to hold on for. Not only is celebration of the last 30 years of incredible artists that have graced this stage, but there's also to something very, very special that only a handful of fans will be able to access, and I'm gifting it to them. So stay until curtain close. Otherwise, I look forward to seeing you guys Saturday, July the 6th. We're going to tear this thing down. Let's get ready to have a great time. I can't wait to see you.
Sasa hii anakwenda tena kufanya kila ambacho alikifanya kwenye Super Bowl kwa mwaka 2024, itakwenda kufanyika kwenye Essence Festival Culture.
Okay.
Imagine ile performance ambao wanaifanya Usher Raymond. It's incredible performance ambao ameiahidi kutoka kwake kwenda kwa mashabiki zake.
Okay, that's very good. Na mashabiki zake wakae kwa kutulia, yani wakae kwa kusubiri ile kwa hamu kabisa.
Yeah. That's right.
Okay, na story nyingine bwana ni kuhusiana na Bongo Movie. We all know kwamba Bongo Movie ilikuwa inatamba sana kipindi hiko, and then ukafika muda ikapause, like wakapooza, wakawa yani uelewi, yani what happened, movies zinakuwa na uongo uongo mwingi, and then sasa wamerudi tena wanafanya vizuri kwenye upande wa tamthilia na hata filamu pia. Kama tunavyoona Idris Sultan anatuwakilisha vyema katika nchi jirani mpaka kuonekana Netflix. This is very good kwamba tuna bendera yetu inapepea vizuri.
Yeah.
Okay, na this time around wasanii, naweza kusema baadhi ya wasanii wa Bongo Movie wamesafiri kuelekea huko Korea kwa ajili ya kupata mafunzo maalum yanayohusiana na Bongo Movie, yani kuigiza vyema kabisa. Na sisi wote tunajivunia Bongo Movie. Kama tunajivunia Bongo Movie, tuna imani mafunzo ambayo tutaenda kuyapata huko yatakuwa yenye tija na movie zetu na sisi zitambe, ziende huko ma Netflix, manini manini, mavitu kibao.
Yeah.
So we all proud of Bongo Movie na tunawaombea warudi salama kama ambavyo wameenda salama, na kikubwa zaidi tunachowaombea ni kwamba wakajifunze vyema, yani wasirudi kama walivyoondoka.
Yeah.
Wameenda kwa ajili ya kufuata elimu na mafunzo maalum kuhusiana na Bongo Movie, basi warudi nayo ili basi na sisi bendera yetu ipepee kwenye upande wa movie.
That's right.
That's very good. All the best to them.
Hongera kwa Bongo Movie, makofi kwenu. Najua rais amewasaidia kwa nafasi kubwa ambayo yuko nayo. Kwa najua hopefully kila kitu kitakwenda vizuri.
Yeah, sure. Everything will be under control.
That's right. Okay, hizo zilikuwa ni zile tano kali leo humu ndani kupitia kwenye The Package. Please don't forget to subscribe for our YouTube channel. Mpaka wakati mwingine tena, cheers.
Bye bye.
The Package.